Mwanamke anayefahamika kwa jina la Mama Ayubu, mkazi wa mtaa wa Bandambili, kata ya Sombetini, jijini Arusha, anadaiwa amemuua mume wake aitwaye Daudi Estomi mwenye umri wa miaka 45, ikiwa ni baada ya kuwepo kwa tuhuma za muda mrefu kuwa amekuwa akimpiga mwanaume huyo pindi anaporejea nyumbani nyakati za usiku, huku akiwa hana chochote mkononi mwake. Inaelezwa kuwa mbali na tukio hilo, mwanamke huyo siku za hivi karibuni alifanya jaribio la kutaka kumnyonga mama mkwe wake kwa mtandio kutokana na kitendo cha mama huyo kutaka kuingilia kati ugomvi wa mwanaye na mwali huyo. Aidha, inaelezwa kuwa licha ya mwanaume huyo kushushiwa kipigo mara kwa mara, hakutaka mke wake achukuliwe hatua zozote za kisheria kwa madai kuwa hawezi kumshtaki mke wake kwenye vyombo vya sheria. Kadhalika, baada ya kuwepo kwa madai hayo, wananchi wenye hasira kali wamevamia na kuvunja nyumba ya marehemu kwa madai ya kuwa mwanamke huyo pamoja na wanaye wawili hawatakiwi kuishi katika nyumba hiyo kwa sasa, kwa kuwa wote kwa pamoja wanadaiwa kuhusika na mauaji hayo. Hata hivyo, Gadi TV imefanya juhudi za kulitafuta jeshi la polisi mkoa wa Arusha ili kuweza kupata taarifa za upande wa mamlaka yao kuhusiana na tukio hilo, lakini juhudi hizo hazijaweza kuzaa matunda hadi tunapofikia kurusha maudhui haya. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msue.
Nilikuwa naishi hapa na huyu kijana kwa sababu kafukuzwa na mke kule kwake, akawa hapa. Ile siku ya mwisho akawa amelala hapa nyumbani, akaamka usiku akaniamsha, akasema nataka nitembee tembee kidogo. Nikamwambia usitembee, maana yake saa hizi ni usiku, haifai mtu kutembea usiku, si mzuri. Nafikiri akaniambia ngoja nikapumzike basi. Akaondoka na mimi nikaondoka zangu kwenda kupumzika. Asubuhi mimi naamka nikifikiri ameenda kulala sehemu anayelala, nashtukia watu wanapiga makelele kulia. Ndipo na mimi nikakimbia nikiulizia kwamba kumetokea nini. Nilipoondoka kuulizia kwa wale wanaelia, nikaambiwa kijana amefariki. Nikasema mbona alikuwa huko nyumbani? Tukakimbia kufika pale karibu ya eneo la tukio, mimi nikaogopa kwenda kwa sababu yule binti siko naye vizuri. Baadhi ya watu wakaja, mwenyekiti wa mtaa ndio akashauri kwamba twendeni tukaangalie. Tukaenda tukamkuta kwa kweli mtu kashafariki. Pale pale tukasema tutafanyaje sasa tupate msaada ili aweze kwenda kuhifadhiwa.
Labda kabla hujaendelea mbali zaidi, mlimkuta katika mazingira gani?
Tulimkuta yuko amelazwa kitandani. Alazwa kitandani, kafunikizwa mablanketi mawili mapya. Na alikuwa hapewi nguo ya kujifunika kipindi akiwa hai. Lakini siku hiyo tumemkuta amefunikizwa mablanketi mawili mazuri. Askari mpelelezi alipomuuliza kwa nini huyu mtu anaishija hapa, akauliza akasema huyu mtu anaishi mwenyewe hapa, na wewe? Mimi naishi kwenye chumba changu. Na hao watoto ni wanani? Akasema ni watoto wake. Wanalala wapi? Wanalala hapa. Hapa chumbani kwako unalala na watu wakubwa hivi? Akasema ndio. Yule mpelelezi akamwambia sasa unalalaje na watu wakubwa hivi? Na huyu mtu amekuja kujaje mpaka hapa? Akasema amekuja akachukua maji, akaoga, akakaa hapa, tukamshtukia amekufa. Akaambiwa mbona asio amekaa, mbona amelala? Ameingia ingiaje huku kitandani mpaka amelala? Hapo sasa ndio akakosa jibu la kueleza tena pale, akaambiwa askari ampeleke kule kwenye gari.
Kwa maana nyingine ni kama alimnyongea usingizini.
Hatukujua, maana yake sisi kwa mazingira ile hatujakuta kitendo chochote pale, lakini kilichotupa wasiwasi ni ile kumkuta mtu hajakaa, amelazwa kitandani na amefunikizwa mashuka yote mawili mazuri mapya. Hiyo ndio ikatupa wasiwasi kwamba huyu mtu amekujaje na akapewa haya mashuka yote mapya mazuri ya kujifunika.
Watoto wanasemaje?
Hawajahojiwa watoto, ni yule mama tu alipohojiwa, yule mama alipotoa maelezo haijawatosheleza watu, kwa sababu alikuwa anachangia na wale watoto kumpiga yule bwana.
Siku akija tu amelewa, anapigwa, anakamatwa miguu na watoto, mama anamtwanga na mbao kifuani.
Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa kwanza, wa pili. Mtoto wa pili. Maana yake yule mwanamke alipokuja hapa, nilipomuona tu kwamba ni mtu ambaye haelekei kuwa sio mtu wa kuishi naye, sijatafuta ukoo wake wala mtu yoyote wa kwao, kwa sababu nilipomuona sio mtu. Kisheria ya kwetu mwanamke anachumbiwa, inalipwa mahari. Kama mwanamke unamuona hafai, utaendaje kulipa mahari kwa mtu ambaye unaona ni mtu ambaye ni hatari? Utamchukua hatari nyumbani?
Kwa ndugu ya huyo mke
Simfahamu ndugu yake wala mama yake wala nani, simfahamu hata kabila lake. Juzi ndio nimekuja kuelewa kabila lake.
Aha. Na ndugu zake mpaka sasa hivi wamejitokeza?
Sijaona ndugu yake toka siku yoyote, hata akitoa matukio yoyote hakuna aliyekuja kusema huyu ni ndugu yetu, hamna.
Kwa sasa yuko wapi?
Kwa sasa hivi yuko Morombo, Kituo cha polisi.
Kituo cha polisi.
Na watoto wale vijana, manake ni vijana wakubwa waliomaliza shule. Kaza mtu wa miaka 19 si mzee mkubwa.
Na labda maisha yao kila siku yalikuwaje?
Maisha yao hayajakuwa mazuri kwa sababu huyu kijana siku kama hana hela ni mtu wa kupigwa. Akionekana hata dukani amekaa na amekunywa soda, anaenda pale anawashwa kofi.
Na wakati akimpiga, labda madai yake ni yapi hasa?
Anamwambia kwa nini unakunywa pombe?
Hilo tu.
Hilo, na kama akienda nyumbani kama hana hela anapigwa. Kwa hiyo inatakiwa anapoenda nyumbani awe na hela. Kama hana hela ni mtu wa kupigwa.
Umesema kuna siku alifukuzwa. Sababu ya kufukuzwa hiyo siku ilikuwa ni nini?
Huyo kijana alifukuzwa kwa sababu hakuwa na kitu chochote na amekunywa kidogo pombe kidogo, wakakorofishana, akawa anachangia na wale anachangiwa na wale watoto, ndiye akaja huku kuomba mahali pa kulala.
Ndio. Hili kama boma mlishai kukaa pamoja kuangalia namna gani ya kumaliza huu mgogoro ambao ulikuwepo kati yake na mke wake?
Kwa kweli tulijaribu kukaa tukashindwa kulitekeleza, kwa sababu mimi kwa maamuzi yangu mimi nilitaka watenganishwe, kila mtu akaishi kwenye eneo lake, wasiishi pamoja. Maanake kama unaona watu hawaendani vizuri, huwezi kuwaweka mahali pamoja, kwa sababu ugomvi sio kitu kizuri. Ugomvi ni kitu ambaye ni hatari saa yoyote.
Na tayari ulikuwa ameshajalia watoto wangapi?
Ana watoto wawili.
Watoto wawili. Mkubwa ana umri gani?
Miaka 19, mwingine ndio sijui ana miaka mingapi. Kwa kweli kwa mimi sintalifumbia macho, kwa sababu hata wale watoto hawanisalimii, hawasalimii bibi yao. Mpaka juzi huyu mke wangu yule binti anamsokotea nguo shingoni. Sasa kama yule binti anajaribu kumkamata mama mkwe kumsokotea nguo shingoni, kweli utamleta mtu wa namna hiyo nyumbani kweli wewe kwa mawazo yako?
Kwa alishawahi kutaka kufanya jaribio la kumdhuru mama?
Juzi,
Juzi tukio hilo.
Kabla ya tukio hilo.
Hamkuchukua hatua zozote kwa?
Hatujachukua, maana yake nilichukua nikampeleka kituo cha Mbauda. Huyu kijana akaenda kusema msameheni tu, lakini mimi nilitaka kumpeleka askari akaniambia sasa kama mtu aliyepigwa anakataa kesi, wewe utaendaje kufungua kesi? Nikamwambia nitafungua kwa sababu niliwapa mahali pa kuishi, kama wanashindwa kuishi waondoke wote.
Kwa ni kama kijana wako bado alikuwa anampenda mke wake huyo.
Sio mke yule, ni bondia. Ukimkuta wewe ati huwezi kukaa naye, ni simba.
Tumeona mji wa marehemu umebomolewa. Hili nalo likoje?
Kwa kweli hilo ukiniuliza hilo sintalifahamu, maana yake kuanzia siku hiyo wananchi walikuja wengi na walitaka kuvunja hilo eneo, tukajaribu kuwasihi wasivunje, lakini sasa hatimaye leo nasikia kwamba kuna sehemu imevunjwa. Mimi sikuwa na habari. Inawezekana ni wale wananchi wenye hasira kali walipita pale wakapitia wakavunja. Kwa hiyo
nyingine hawahitaji huyo mwanamke arejee tena hapa.
Ile mbegu yake kabisa mimi sitaki kuona huku.
Hadi watoto.
Amna cha watoto, ukiona mtoto wa chui ni chui tu. Mimi sintamhitaji kabisa, naomba serikali nisaidie hilo likae vizuri.
Lakini ni wajukuu zako.
Wajukuu sasa, wewe mjukuu wako kama akusalimii ni mjukuu, kama unapishana naye akusalimii au anasema huyu ni mshenzi. Sasa kama mtoto mjukuu anakuita mshenzi, kweli utampokea?
Unaweza ukatoa wito gani kwenye ndoa, lakini pamoja na hao vijana wetu wanaokua, kwa sababu ndiko ambapo tunafikia huko.
Tunafikia huko, tunasema mtu inatakiwa umtafute mtu unayeendana naye vizuri. Kama mtu huendani naye vizuri, usijaribu kukaa naye kwa sababu atakuzuru. Maximum huyu sasa angesikia la wakuu hangepatwa na haya, kwa sababu mimi kabla hata hajawa na mtoto naye nilimwambia huwezi kuishi na huyu.
Hiyo mimi nitoe tu maoni au shauri kwa vijana wanapotaka kuingia kwenye mahusiano wawe na umakini sana. Mimi kama Mkristo ningesema wamuombe Mungu awape yule mke mwema, ambayo maandiko yanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Na imani mke mwema hawezi kukudhuru, hawezi kugombana nawe, mtaishi maisha mazuri. Kwa hiyo niwasihi vijana kabla ya kuingia kwenye mahusiano, basi wahakikishe kwamba wanakuwa makini, wanamuomba Mungu, ndipo wanapoanza mahusiano. Waendelee kufanya maombi, wapate mtu sahihi watakaishi naye katika maisha yao, ambaye atakuwa ya baraka na ya furaha